أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات. خلق فسوى، قدر فهدى، أخرج المرعى، أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أحمده حمد مقر بفضله ومعترف بإحسانه ومثن على جميل عطائه، وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha. Imekuja katika pokezi, kuna mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna katika mitihani mizito isipokuwa amempatia, lakini kana daidanuhu, mwenendo wake, tabia yake ilikuwa ni idhhar ashukri, ni kuonyesha shukurani zake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, mtu huyu alikuwa na kichwa kisichootesha nywele. Kichwa chake kilikuwa akioteshi nywele kabisa, ni kipara kabisa. Lakini pili, alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Tatu, alikuwa na maradhi zamani, jina lake alikuwa anaitwa maradhi ya mbaranga, leo tunaita maradhi ya ukoma. Alikuwa na maradhi haya, lakini riwaya zinaendelea mbele kwa kusema kana mashlula liyadaini warijlaini, mikono yake hii ilikuwa imefanya nini? Ina stroke, mikono yake na miguu yake. Akikaa mahala ndo kakaa, hasogei, ni mtu wa kusogezwa na kurudishwa, kubebwa. Lakini siku moja kuna mtu akapita karibu naye, akamsikia akizungumza maneno haya, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala bihi ghairi wa faddalani tafdila. Kila sifa njema zinamstahili Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kusema kweli amenihifadhi na mengi aliyowatahini wenzangu, lakini kanifadhilisha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyemsikia anazungumza maneno haya ikabidi amuulize, kinachokufanya wewe umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu gani? Maana hakuna katika mitihani tunayoijua isipokuwa mtihani huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Angalia maneno na majibu ya kicha Mungu. Akasema, alhamdulillahi alladhi ja'ala li lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albala'i sabira. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye pamoja na mitihani unayoitaja kanipa huu ulimi wa kumtaja na moyo unaoendelea kumshukuru, lakini amenipa kiwiliwili ambacho kwa mitihani anayonitahini nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala bado kinaendelea kuhimili. Sallallahu alaihi wa amma. Hili linatufundisha waliotangulia walijua wajibu wao wa kutanguliza shukurani zao za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hata ukiangalia ndani ya Qur'an tumezoea lengo la kuumbwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi lengo la kututoa katika matumbo ya mama zetu kwa kusema wallahu akhrajakum, ikhtisas, wallahu akhrajakum. Angesema wa akhrajakumullah, lakini amesema wallahu akhrajakum, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekutoeni. Na ndiyo maana katika jumla ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake, huwa al-mukhrij, yeye ndiye anayetutoa katika matumbo. Soma nesi wale au wakunga ni nani? Thumma sabila yasara, kisha njia ile Mwenyezi Mungu ndiyo anafanya nini? Aya, toka wewe mkazi wa mwenye amani, toka, unatoka. Amekutoeni wapi? Min butuni ummahatikum, kutoka katika matumbo ya mama zenu. Na hapa min butuni imekuja kinyume nyume, kwa maana hapa min butuni kwa maana min arhami, kutoka katika mifuko ya uzazi ya mama zenu. La ta'lamuna shay'a, mwenye amani hamuijui. Wajaala lakumus sam'a, akakupeni uwezo wa kusikia, wal absar, akakupeni uwezo wa kutazama, wal afida, akakupeni na akili. Lengo mwisho la'allakum tashkurun, ili mpate kuonyesha shukurani zenu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ameambatanisha ziada na shukurani, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna adhabi, mkinishukuru nitawazidishia. Kwenye shukurani ndio kwenye kila kitu. Kwa tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali, lakini kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha waratibu wa programu hii ya kongamano. Mwenyezi Mungu awazidishie waratibu kila la kheri, lakini vile vile Mwenyezi Mungu awazidishie nyie ambao mmeacha mambo yenu kwa ajili ya kujifunza dini yenu. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yenu. Ndugu zangu Waislamu, lengo la kongamano ni kuukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, na hawa wanafanya kazi kubwa sana, kazi ambayo walipewa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala ra'sihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale alipoambiwa wadhakiruhum biayami la, na mwaka mpya wa Kiislamu ni min ayami la, katika masiku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu mwaka mpya wa Kiislamu unatufundisha nini? Ndio mada yangu mimi ya leo. Mwaka mpya wa Kiislamu unatukumbusha nini na unatufundisha nini? Na hapa napita katika yale maneno waliyosema wasomi waliotangulia, wakasema istarshada algharbu bilmadhi farashadu wa nahnu kana lana madhin nasinahu, kwamba mara nyingi wazungu wamekuwa wakijifunza katika historia, hivi sasa wanapiga hatua, hawaendi katika telezi walizokuwa wanazipitia. Kwa sababu gani? Wameamua kurejea katika historia. Wa nahnu kana lana madhin nasinahu, lakini sio katika mji wetu huu ambao umeandaa kongamano kwa ajili ya kujifunza kutoka katika historia. Jambo la kwanza tunalojifunza, Mtume anatufundisha asiriyatu atamma fi umurina. Tunalipata katika hijra ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama alivyosema Umar kwamba nuarikh, tunaweka kalenda kuanzia kwenye nini? Kwenye nini? Hijra ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, allati farraqat baina alhaqi walbatil, hijra ambayo imekuja kutenganisha kati ya haki na batil. Tunajifunza nini katika kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunajifunza usiri katika mambo yetu. Tukiangalia toka Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani kwake anaenda kwa Abi Bakar ni Siddiq, anaenda fi waqti dhahira, Anaenda katika wakati ambao jua lilikuwa kali sana. Mimi nitawapa mfano kwa experience yangu ndogo ya kuishi katika hizo nchi za watu, hasa nchi yetu hii ya Sudani. Bara la Arabu ni bara ambalo limekuwa likisifika kwa joto kali sana. Sisi pale tulipokuwa tumeenda kuchukulia herufi zetu hizi za dini Sudani, usiku kama wakati huu nyuzi joto 40. Nyuzi joto 40, mvuke ule. Hata ukikaa gorofani, gorofa ya 4 au ya 5, ule mvuke unafanya nini? Unausikia ule. Sikwambii ukiwa kwenye ground floor huko chini, hali yake ndiyo kabisa. Mchana nyuzi joto 45, 46, na kuna kipindi inaenda mpaka 47. Ukipigwa ule upepo wa mchana ule kutoka katika madirisha, sharti utafute nguo ufunike uso wako, la sivyo utasikia uso unafanya nini? Unaungua. Mtume alitoka katika kipindi cha joto kali, anaenda kumpa taarifa Abu Bakar ni Siddiq. Lengo nini? Ni dhaman asirriya tamma fil hijra, ni kuleta assurance, uhakika wa kuwa jambo hili la hijra linaenda katika usiri wa hali ya juu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika nyumba ya Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, alimuuliza, ya Aba Bakrin, ewe Abu Bakrin, nani yupo katika nyumba yako? Abu Bakari akamwambia, ya Rasulullah, nyumbani kwangu hapa shemeji yako, kuna shemeji yako hapa. Shemeji yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Asmaa binti Abi Bakari na Aisha. Kaambia basi kama hao wapo hakuna shida, nimekuja, taarifa ni hii, muda umefanya nini, umefika na idhini imetolewa. Ukitaka pia kufahamu somo hili la usiri katika safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwangalie Abu Jahli alipotoka mara baada ya kupata taarifa kuwa Mtume na Abu Bakrin wametoka, anaenda nyumbani kwa Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, anamkuta Asmaa binti Abi Bakrin, anamuuliza baba yako ameenda wapi? Asmaa binti Abi Bakrin anamjibu Abu Jahali, anasema mimi sifahamu baba ameenda wapi. Watoto mabinti wanafundishwa tabia ya usiri katika mambo. Abu Jahali akamwambia, tafadhali niambie baba yako amekwenda wapi? Akamwambia, mimi siwezi kukwambia babangu amekwenda wapi. Ndipo Abu Jahal aliponyanyua mkono wake na kumzabua kofi moja Asmaa binti Abi Bakri. Riwaya zinasema kofi lile lilienda kuangua, kutoa hereni iliyopo katika sikio la Asmaa binti Abi Bakri, sikio likawa linavuja damu. Na Asmaa binti Abi Bakri alikuwa na ujauzito takriban wa miezi 9. Akaanguka chini Asmaa binti Abi Bakri kwa kofi moja la nani? La Abi Jahl. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya ukatili wa Abi Jahl akasema, inna likulli qaumin fir'auna wa fir'aunu hadhihi al-umma Abu Jahl. Hakika kila kaumu ina firauni wake, na firauni wa umma huu ni nani? Abu Jahl. Umeona Asma binti Abi Bakr pamoja na madhoruba anayoyapitia hakutoa siri inayomhusu shemeji yake, hakutoa siri inayomhusu nani? Baba yake mzazi. Na hili liliendelea mpaka katika maisha ya Madina. Siku moja Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ameenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tena ilikuwa katika amal fathi, katika mwaka ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusudia kwenda kuukomboa mji wa Makka. Anakuta movement zilizopo katika nyumba ya Mtume sizo za kawaida. Anamuuliza mwanaye Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, kuna jambo gani linaendelea katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aisha anamjibu baba yake mzazi wa kumzaa, anamwambia ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baba yangu, ni kweli umenizaa, umenilea na wewe umeniozesha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini siwezi kukwambia plani, mwelekeo wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa man huwa Abu Bakrin, Na Abu Bakr ni nani? Khairu rajulin tala'at alayhi shamsu ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu ambaye halijapata kuchomoza jua kwa mtu bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Abi Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini mwanaye anamwambia ma kuntu liufshia sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siwezi baba kutoa siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii iliendelea mpaka huko Madina. Hata kama tunakumbuka wakati Mtume anafika Madina, alipoletewa yule Anas ibn Malik na mama yake Ummu Salama, Ummu Sulaim. Mama yake Anas ibn Malik jina lake anaitwa nani? Ummu Sulaim. Anamleta pale Anas. Usia wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Anas, anamwambia ya Anas, ewe Anas, la tufshi sirra rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usije ukatoa siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika mwaka mpya huu wa Kiislamu, kupitia tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunafundishwa mambo yetu tunapoyafanya tuyafanye kwa usiri wa hali ya juu. Na ndio maana hata katika hadithi Mtume amesema istainu billahi ala injahi alhawaiji bil kitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Wakati mwingine msaada wa Mwenyezi Mungu katika kufanikisha mambo yako ni pale ambapo mambo yako unapoyafanya unafanya nini? Unayaficha, unayafanya kwa usiri wa hali ya juu. Hili vile vile tunalikuta wapi? Tunalikuta katika maisha ya kina nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ukirudi nyuma katika historia ya manabii, Nabii Yusuf anaambiwaje na baba yake? La taqsus ru'yaka ala fayakidu. Kuna mambo hata ndugu zako hutakiwi kuambia. Ndipo pale mmoja kati ya wema waliotangulia akazungumza maneno haya, uktum ani nasi, uktum ani nasi dhahabak wa dhahabak wa madhhabak. Uktum ani nasi dhahabak wa dhahabak wa nini? Wa madhhabak. Dhahabak maana yake sio kila mtu ajue wewe unapata kiasi gani katika maisha yako, asijue biashara yako, sio kila kitu kiko wazi, hapana. Dhahabak ni mali yako, ifiche watu wasijue mambo kuhusiana na nini? Na mali yako. Wa dhahabak, na mwelekeo wako. Wa madhhabak, na future yako, watu wasifanye nini? Kwa hiyo darasa la kwanza tunalojifunza katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, tunajifunza nini? Usiri katika mambo yetu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, al-akhdhu bil asbabi. Al-akhdhu bil asbabi, lazima tujitahidi kufuata kanuni za kilimwengu, as-sunanul kauniyya allati la tuhabi ahadan, man ra'aha ra'atuhu, man hafidhaha hafidhathu, wa man dayya'aha dayya'atuhu. Lazima hizi kanuni za kidunia lazima tuzifuate. Leo hii mtu akitaka mtoto anatakiwa afanye nini? Anatakiwa awe alafu acheze mpira na ule mpira aucheze vizuri kiufundi, sawa sawa, skills zake zote, chenga zake zote afanye nini? Azipige kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, idha kunta fi amrin fakun fihi. Watu wanafanya maskhara leo, hata ndoa zinaharibika kwa sababu wajibu wetu wa ndani hatufanye nini? Hatutekelezi vizuri, tunaenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza kwamba ni wajibu Muislamu afuate kanuni za kimaumbile, na ndio maana alilificha jambo lake, na ndio maana alitengeneza structure nzima ya safari yake. Anatoka kwangu, napita njia hii, naenda kujificha katika nini? Katika pango. Nikitoka pangoni nitaenda wapi?
Alifuata kanuni zote za kimaumbile, hakukaa akawa na ile tawakkul ya udanganyifu. Maana sio tawakkul, ni tawakkul, ni tawakul. Ni nini? Tawakul, sio tawakkul, tawakul. Kama alivyoambia Umar ibn al-Khattab wale waliokuwa wanakaa katika nini? Katika msikiti wa Mtume, nyuma ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwaambia maneno haya, la yaqudanna ahadukum yaqul Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, wa huwa ya'lamu anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda walakin i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Asikae mtu hapa katika msikiti wa Mtume eti anasema Allahumma rzuqni, Mwenyezi Mungu naomba riziki, Mwenyezi Mungu naomba riziki, wa huwa ya'lamu anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Mbingu toka lini ikashusha dhahabu au fedha? Tokea lini? Walakin i'malu, katafuteni biashara za kufanya mfanye, kaajiriweni kama alivyoajiriwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Bibi Khadija, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kazi ya ufugaji, kuwafugia watu, kama alivyosema mwenyewe, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu illa waqad ra'a al-ghanam, hakuna mtume aliyemleta Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa alichunga mbuzi. Masahaba akamwambia, wa anta ya Rasulullah, na wewe ulichunga mbuzi? Qala na'am, ndiyo nilikuwa nikichunga mbuzi. Kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah, nilikuwa nachunga mimi mbuzi na kondoo kwa vijisenti shilingi 200 300 buku kwa watu wa Maka, lakini nisiwe nani? Nisiwe omba omba, niwe najitegemea. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwa hiyo moja kati ya mafunzo tunayoyapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-akhdhu bi al-asbab. Lazima tufuate kanuni za kidunia, kanuni za Mwenyezi Mungu tuzifuate, alafu baada ya kufuata kanuni za sawa sawa za kidunia tunaambatanisha na kanuni za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana bado? Kwa unapofuata kanuni za kimaumbile ukazifanikisha, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mechi umecheza vizuri, chenga umepiga, ya Rabbi naomba mtoto. Nimeeleweka au bado hapo? Usikae unaomba mtoto uko peke yako. Tumeelewana au bado? Da. Hilo ni jambo la pili ambalo tunalojifunza katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda wapi? Madina. La pili, la tatu, asante Sheikh. La tatu, al-khibra. Al-khibra wal ma'rifa. Uislamu unaheshimu sana maarifa na uzoefu. Na katika hili Mtume ametufundisha kitu, dalilu, kiranja wa kuongoza njia alikuwa ni mtu ambaye ana maarifa ya kutosha na ile njia. Mtume hakuangalia huyu sio Muislamu, aliangalia maarifa aliyokuwa nayo, aliangalia uzoefu aliyokuwa. Tumeelewana bado? Hapa kabla ya sala Sheikh Othman alipewa nafasi aswalishe, asema mimi napenda waswalishe wenye Qur'ani nzuri, ya ummu nasa au aqra'uhum, sawa sawa bikitabi, ndio anayetakiwa. Uislamu unachunga sana elimu, maarifa, uzoefu. Uislamu unaheshimu sana, na tukitaka tusifanikiwe tudharau nini? Elimu, tudharau maarifa, hapo tutaanguka. Mtume tunaona katika hili ya kuangalia huyu sio Muislamu, sema huyu haya maarifa anayo au hana. Na ndio maana katika riwaya zimekuja alhikmatu dallatu almu'min fa ainama wajadaha akhadhaha walau kanat inda mushrikin. Hikma, elimu ni kitu kilichompotea Muislamu muumini, popote atakapokikuta anatakiwa afanye nini? Hata kama kitakuwa kwa mshirikina. Si unaeleweka bado? Na ndio maana utlubu alilma walau bisin. Wakati ule Mtume anazungumzia habari ya Sin, China, China kulikuwa kuna muumini kule? Kulikuwa kuna muumini? Ehe. Maana yake nini? Tukatafute maarifa. Kwa hijra inatufundisha umuhimu wa elimu, umuhimu wa maarifa katika maisha yetu ya kila siku. Hilo la tatu. La nne, hijra inatufundisha ahamiyat at-takhtiti salim, umuhimu wa kuwa na planning, mpango. Mi kuna aya hii watu wanatafsiri vibaya, watu wananikera sana. Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, watu wanasema ghadi akhera. Ghad ni nini? Akhera. Alokuambia ghadi ni pale akhera peke yake nani? Waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi ijipange na kesho yake, iwe kesho ya dunia, iwe kesho ya nini? Ya akhera. Tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, anasema afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hivi anaenda amman yamshi mukibban, afaman yamshi mukibban ala wajhihi, mtu anaenda kule anapokwenda hapa juu, ahda, atafika, atafika. Unaenda mahali location una, utafika. Tumeelewana bado? Amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au mtu ambaye anaenda anakokwenda hali ya kuwa ana roadmap, ana atariq, ana njia ambayo inamuongoza, pita hapa, kunja hapa, kama ambavyo ilivyo Google Map hivi sasa inakuongoza, pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatufundisha nini? Umuhimu wa kujiwekea mipango ya dunia na kujiwekea mipango ya nini? Ya akhira. Ndio waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha. Tumeelewana bado? Hilo la ngapi? La nne. La tano, ahamiyatu tadhhiya, ahamiyatu, umuhimu wa sacrifice, kujitoa muhanga. Ndugu zangu, uwepo wetu hapa katika msikiti wa Mnyamani na hili kongamano halikuja bila ya kujitoa muhanga. Waliotutangulia walijitoa muhanga, ndio maana dini imefanya nini? Walijitoa muhanga wa nafsi zao, walijitoa muhanga wa mali zao, walijitoa muhanga wa nguvu walizokuwa nazo, ndio dini ikafanya nini? Ikatufikia hapa tulipo hivi sasa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe Muislamu unayenisikiliza, jiulize, unajitoa nini kwa ajili ya dini yako? Unarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alijitoa muhanga kwa ajili ya dini, aliacha ardhi anayoipenda kwa ajili ya nini? Na ndio maana wakati anatoka katika viunga vya Maka alikuwa anageuka, anatazama milima ya Maka na mji wa Maka. Anauambiaje mji wa Maka? Anauambiaje? Innaki la ahabbu biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajt. Wewe Maka, wewe ni katika miji ya Mwenyezi Mungu ambayo ninaipenda mno, na kama sio watu wako kunitoa mimi nisingefanya nini? Nisingetoka katika mji wa Maka. Hii ni atadhhiya, mahala unapapenda lakini kwa ajili ya dini unafanya nini? Unapaacha. Suhaibu ni Rumi, aliacha mali zake zote Maka. Wakati anatoka katika mji wa Maka anahama kwenda katika mji wa Madina, Makuraishi walimfuata wakamwambia, ataitana saalukan haqiran, wewe ulitujia katika mji wa Maka, wewe choka mbaya, mtumwa maskini, alafu unataka uende Madina na mali ambazo umezichuma katika mji wa Maka. Ukitaka nenda mwenyewe, mali zote fanya nini? Ziache hapa. Akamwambia, nikiwaachia mtaniacha niende Madina. Sema ukiziacha sisi tutakupa ruhusa uende Madina, Akasema basi mimi mali zangu zote nafanya nini? Mtume aliposikia akasema rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, kapata faida Suhaib, kapata faida kubwa sana Suhaib Ar-Rumi. Nini? Kajitoa muhanga kwa mali zake kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine walikuwa wakina Ummu Salama, huyu baadaye alikuja kuwa mke wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na historia yake maarufu kila siku tunaielezea. Ni katika wanawake ambao walikuwa na akili nyingi, lakini ndio walimpa tabu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anafanya nini? Wakati anawataka, anataka kuwaoa. Ummu Salama alikuwa na mume wake Abu Salama, alikuwa akimpenda sana, na Abu Salama alihama kutoka Maka kwenda Madina, kahama peke yake. Familia imemchukua mtoto wao wa kike na familia ya mume ikamchukua mtoto wao wa kiume. Akahama Abu Salama peke yake, Ummu Salama akabaki Maka mwaka mzima analia kwa kutenganishwa na mume wake, kutenganishwa na mwanaye. Akaenda akakutana na Abu Salama. Abu Salama akazaa naye watoto wengi tu, na kutokamana na vita na majeraha aliyoyapata katika vita vya Uhudi, Abu Salama akapoteza maisha. Lakini wakati yupo katika pumzi za mwisho, Ummu Salama alichukua ahadi kwa mume wake akimwambia, mume wangu, kwa jinsi ninavyokupenda mimi nikishakufa, akamwambia wewe ukishakufa sitaki tena kuolewa na mwanaume mwingine. Maneno haya anasema nani? Ummu Salama anamwambia nani? Anamwambia ukishakufa wewe mimi sitaki kuolewa na nani? Na mwanaume mwingine. Angalia majibu ya nani? Ya Abu Salama. Anamwambia mke wake, nitakapokufa olewa. Nitakapokufa. Wewe mke wako unaweza ukamwambia utakapokufa olewa? Unaweza ukamwambia? Akwambie mimi ukifa wewe siolewi, sitaambia alhamdulillah mke wangu mimi unanipenda ndio maana na mimi nakupenda. Lakini Abu Salama akamwambia nikifa fanya nini? Olewa. Abu Salama akanyanyua mikono anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu mpatie mke wangu mume bora kuliko mie. Wewe unaweza ukamwombea dua hiyo mwanaume mwenzako awe mume bora kwa mkeo? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kwa baraka ya dua ya mume wake, ndipo baada ya kifo cha mume wake alikuja Umar anataka kumwoa. Umar, bana Ummu Salama, mimi nahitaji kuwa na wewe katika maisha ya ndoa. Ummu Salama akachomoa akampiga kibuti Umar ibn al-Khattab. Akaenda Abu Bakar ni Siddiq. Abu Bakar ni Siddiq naye akataka kumuoa Ummu Salama. Ummu Salama akampiga kibuti Abu Bakar ni Siddiq, akamwambia mimi sitakuolewa. Ndipo alipokuja mwamba Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume akamwambia Ummu Salama, mimi nahitaji nikuoe. Ummu Salama akamwambia kama ungepata mke mwingine ingekuwa bora zaidi. Mtume akamwambia kwani changamoto nini? Akamwambia inni imra'atun musbia, mimi ni mwanamke ambaye nina watoto wengi. Mume wangu amefariki, ameniacha na watoto wangapi? Wanne. Sababu ya pili akamwambia inni imra'atun musinna, mimi ni mwanamke ambaye eji yangu imeenda sana, umri wangu ni mkubwa ya Rasulullah, pengine nisikutimizie haki zako unazitaka ya Rasulullah. Mtume akamwambia haya, niambie sababu yako nyingine. Akamwambia sababu yangu ya tatu ya Rasulullah, mimi ni mwanamke ambaye nina wivu wa kupitiliza. Mtume akawa anachomoa nati moja baada ya nyingine. Mtume anatufundisha mpaka namna ya kufungua nati zilizokaza. Sallu ala al-Habib Muhammad. Akaambia kuhusiana na kuwa wewe eji yako imesogea, fa inni akbaru minki sinnan, mimi nina umri mkubwa kuliko wewe, kwa mtu mzima kwa mtu mzima mwenzake bwana. Nati ya kwanza Mtume kailegeza kaifungua. Nati ya pili kuhusiana na watoto, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, watoto ni kuwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, watakosa pakulala, watakosa chakula, hawezi kukosa chakula. Kuhusiana na jambo la tatu, nitamuomba Mwenyezi Mungu aufanye wivu wako kuwa ni wivu wa halali. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana sababu tena Ummu Salama akawa mke wa Mtume Muhammad salawatullahi wasallam.
Watu ambao hawajui namna ya kufungua nati wamsome Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nyinyi pakuiga sio kwa wazungu, pakuiga ni kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya mwaka mpya wa Kiislamu, unatufundisha nini? Unatufundisha nini jamani? Unatufundisha nini? Kujitoa kwa ajili ya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walijitoa na ndio maana Uislamu umefika, na sisi tujitoe kwa hali na mali ili Uislamu uwafikie hao watakaofanya nini? Watakaokuja. Hayo ndiyo malengo na mafundisho matano ambayo nimeona ni waeleze kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu. Yapo mengi sana, nikianza kuyaeleza moja baada ya nyingine muda hautoshi. Katika jumla ya mafundisho kuna husnu ikhtiyari as-sahib, umuhimu wa mtu kuchagua mwenza mzuri, mwenza rafiki mzuri, mtu wa kusuhubiana naye. Mtume alimchagua nani? Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na katika kuchagua, angalia mtu ambaye ni mkweli. Katika kuchagua mtu wa kusuhubiana naye, chagua mtu mwenye msimamo, usichague mtu mnafiki mnafiki. Mtu mwenye msimamo ndio wa kufanya nini? Wa kumchagua. Na ndio maana kwa sifa nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar ni Siddiq kwa sifa ya nini? Ya ukweli. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na katika Burda al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri kawasifu wote hao kwa sifa ya ukweli kwa kusema fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimin dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabut ala khairi al-bariyati lam tansij wa lam tahumi. Sawa sawa, naam. Kwa hiyo miongoni mwa mafundisho tunayoyapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuchagua mwenza ambaye ni nani? Ni mkweli. As-sidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima. Mwisho kwa kumalizia, kwa sababu leo tumepata darasa kutoka kwa mwalimu wetu, shekhe wetu, mlezi wetu Sheikh Othman Khamisi, nizungumzie kuhusiana na masiku yanayokuja ambayo yapo ndani ya mwezi wa Muharram. Hivi sasa umeingia mwezi ngapi hivi sasa? Mwezi ngapi? 9. Maana kesho ndiyo Tasua. Maana tumeanza nayo usiku wa Tasua. Kesho tuamke na funga. Baada ya Tasua tunakuja Ashura. Na Ashura ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipania. Ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yaumin faddalahu ala ghairihi, kama siku ya nini? Ashura. Sijapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiikusudia siku, akiifocus siku, akiipania siku kama anavyoipania Ashura. Je, sisi tumeipania Ashura? Ashura ni siku yenye maajabu mengi. Ashura ni siku ambayo Firauni alizamishwa akaokolewa nani? Musa alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Walipomwambia watu wake inna la mudrakun, Musa tumekamatika. Musa alisemaje? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Nyinyi mnasemaje? Mimi niko pamoja na Mungu, atanitoa katika ili balaa. Ndio anaambiwa pasua bahari. Bahari inafanya nini? Inapasuka. Kwa hiyo hili tukio lilitokea ndani ya siku ya Ashura. Lakini wasomi wanasema yaumu Ashura ndio siku ambayo tiba fihi ala Adam. Adam alifanya nini? Alisamehewa yale makosa aliyoyafanya, alisamehewa ndani ya siku ya Ashura. Tunasoma ndani ya Qur'an, wa rafa'nahu makanan aliya. Nani huyu? Idris. Alipandishwa lini? Yaumu Ashura.
Ni siku ambayo ina matukio zaidi ya 10. Yunus katika tumbo la chewa alitoka siku gani? Siku gani? Ashura. Yusuf alitoka jela siku gani? Ni siku ya kuacha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwasisitiza watu kwamba tuipanie. Wakati mwanzo wa Ashura imefaradhishwa, walikuwa maswahaba yusawimuna sibiyanahum, yusawimuna sibiyanahum, wakiwafungisha watoto wao, na watoto wao ikifika mida fulani fulani saumu kali, wanawapa vitu vya kuchezea ili mradi kuwapoteza maboya waendelee kufunga mpaka jioni, kwa sababu ya umuhimu wa nini? Ashura. Kwa hiyo Ashura sio siku ya mchezo mchezo, sio siku ya kupoteza. Na katika riwaya imekuja kwamba tufunge Tasua, tufunge Ashura na tufunge siku inayofuata, kwa maana mwezi 11. Tufunge siku ngapi? Tatu. Ndio tamamu, ndio malipo yake unayapata kwa ukamilifu wake. Na ukifunga Ashura unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Na kama madhambi huna, basi badala ya msamaha inakuwa nini tena? Inakuwa hasanati, yanakuwa mazuri tena. Mwenyezi Mungu anakupa mazuri baada ya msamaha na kuongezea mazuri katika hasanati ulizokuwa nazo. Lakini kukosa madhambi sisi sio jambo, yani kwamba sisi tukae tukose madhambi sisi tulivyo. Maana hizo Facebook zenyewe mtihani, ukifungua tu chap utakutana na mambo ya ajabu kabisa, na mambo ya ajabu shekhe, mengine hata kuyataja hapa mtihani. Kuna watu wamegeuza kukaa uchi, kukaa bila nguo katika mitandao ya kijamii au katika shughuli zao ndio biashara. Watu wanakaa wananengua tu, nakaa hawana nguo, na unamkuta mtu kakaa anafanya nini? Anaangalia. Mtihani mkubwa sana. Shekhe wangu anacheka. Mwenyezi Mungu akulinde na sisi atulinde. Sawa sawa. Kwa hiyo kukosa madhambi ni siku moja kuna mtu mmoja alikuwa mfanya ibada sana kipindi cha nyuma. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika katika sura ya kibinadamu, akamwambia bwana wewe nenda akamwambie yule anafanya sana ibada lakini alete istighfari, mwambie alete istighfari katika mambo yake anayoyafanya. Alipofika akaambiwa, akasema mimi nilete istighfari kwani nina makosa gani ninayofanya? Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, qad ahbata amala, hicho kiburi hicho aliyoyafanya yote kayabomoa. Kwa sababu anafanya ibada sana, anajiona ana madhambi. Madhambi unayo, lazima ulete nini? Istighfar. Na leo watu katika istighfar tumekuwa wazito wazito sana. Hata istighfari ya astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Sayyidul istighfari ya asubuhi na jioni hatuleti. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Tunaleta hiyo? Tunaleta. Sasa ndio katika mwezi huu wa Muharram hayo yote mazuri mazuri ambayo ukiyafanya ni machache, lakini yanakutoa yanakuokoa na moto wa Jahannam. Unatakiwa ufanye nini? Kuyafanya kwa kuzingatia kuwa mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu. Mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu, na Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna. Katika mwezi wa Muharram, katika miezi mitukufu, msijichanganye mkazidhulumu nafsi zenu ndani yake, kwa sababu madhambi yanakuwa makubwa na kheri zinakuwa kubwa. Kwa sababu ngapi? Tatu. Kuna kitu kinachoitwa sharafu zaman, kuna kitu kinachoitwa sharafu makan, alafu kuna kitu kinachoitwa sharafu dhati. Sharafu makani, kwa mfano katika Muharram ukifanya zina umekwenda na maji, kwa sababu mwezi ni mwezi afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram. Angalia idhafatu tashrifin katika lafdhul jalala, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Mnaona jambo dogo eh? Sababu ile Allah peke yake ukiheshimu kama alivyofanya al-Imamu Sibawaihi tayari umefanikiwa. Al-Imamu Sibawaihi ni mwanafunzi wa al-Imam Al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ambaye ndiye muassis wa ilm al-arud. Sawa sawa. Kabla ya Sibawaihi, a'rafu al-ma'arif katika lugha ya Kiarabu, nomino iliyokuwa inaheshimika sana, a'rafu al-ma'arif ilikuwa adh-dhamir, ilikuwa ni kiwakilishi. Alipokuja Sibawaihi akasema hapana, A'raful maarifi sio dhamiri. A'raful maarifi ni nini? Ni lafdhul jalala. Na siku hiyo anasema kuwa a'raful maarifi, nomino ya heshima na ya daraja ya kwanza ni lafdhul jalala. Ndiyo siku ambayo anamuona Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia qad ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu amekusamehe na atakuingiza katika pepo yake, kwa sababu ya kuheshimu lafdhul jalala tu. Sasa hiyo afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi, shahrullahi. Yani ukiona kitu kimeadhifiwa kwenye lafdhul jalala kiogope hicho kitu, sio cha kawaida. Na ndio maana kule kwa ule ngamia, naqatallahi wasuqiya, jamani, ngamia Mwenyezi Mungu na maji yake muacheni. Wakafanyaje? Fakadhabuhu faaqaruha, kilichotokea nini? Fadamdama alaihi. Mkiona tu kitu kime lafdhul jalala mbele yake, hicho kitu kipeni heshima yake hali ya juu. Ndugu zangu, nisirefushe maongezi, nikaribishe maswali au msema chochote kwa hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
Shekhe wetu Sheikh Singa, tunakushukuru sana. Hivi sasa tupate adhana ya isha. Baada ya hapo tupige kwa mikono inshallah. Shekhe.
Kuna wale wanasema kwamba mtu akishafanya zina hapa duniani, kwa hiyo asiposimamishiwa ila ikawa baada ya kuwa hapa duniani, ina maana akishakufa kule lazima atasimamishiwa. Sasa nilikuwa nataka nifahamu hilo kwamba liko sawa sawa au akishafanya istighfari ile inakuwa inafutwa au lazima isimamishwe kule mbele ya Allah.
Ameuliza kuwa amesikia kuwa mtu akizini, Mwenyezi Mungu atulinde na zinaa hapa duniani, kama hakuadhibiwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kwa maana ya hadi, hakusimamishiwa hadi, ataenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Lakini pia akasema kuwa hili liko hivyo, au akileta istighfari Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi, ameweka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, lakini kwa sharti hiyo toba iwe ni toba ya kweli, kwa sababu toba isiyo ya kweli ni istihza, ni kumtania Mwenyezi Mungu, kumgeuza Mungu babu yako mzaa baba yako. Na hili limekuja katika pokezi, almustaghfiru minadhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi bi rabbi, anayeleta istighfari kutokamana na dhambi aliyoifanya, alafu dhambi yenyewe hataki kuiacha, huyo ni kana kwamba anamtania Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kuikubali toba ya namna hiyo. Kwa hiyo mtu bahati mbaya akizini akaleta toba ya kweli ambayo imekamilisha masharti mangapi? Matatu, katika mazingira ya kutofungamana kosa lake na haki ya kibinadamu, kwa sababu kosa lake likifungamana na haki ya kibinadamu anatakiwa arejeshe haki ya kibinadamu. Tumeelewana? Tupo pamoja shekhi wangu? Na moja kati ya masharti ni kuazimia kutoirejea ile dhambi, kujuta, kuacha al-iqla, kuacha dhambi, kujuta.
Na adamul auda, alazmu ala adamil auda, ni kuazimia kutorejea ile dhambi uliyokuwa unaifanya. Hiyo toba ikikamilika kwa masharti haya matatu, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Tumeelewana shekhe? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar. Mwenyezi Mungu anatandaza rehema zake. Usiseme Mwenyezi Mungu anakunjua mkono wake kama aliyozungumza Sheikh Othman Khamisi hapa. Mwenyezi Mungu yabsutu yadahu billaili, Mwenyezi Mungu anakunjua rehema zake wakati wa usiku, liyatuba musii'u nahar, aliyomkosea mchana afanye toba. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'u llaili hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha, mpaka jua lichomoze kutokea wapi? Magharibi. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Bahati mbaya ikitokea ukatubu kwa kukamilisha masharti haya matatu, toba yako ni makbula. Sawa sawa, eh? Fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim. Haya, swali jingine Sheikh wangu. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Katika tajriba yangu, basi nilikutana na ustadhi mmoja nikamwambia kwamba bwana, kawaida kwa sasa hivi vijana wengi sana au kiuhalisia kwamba watu wengi sana wanafungisha ndoa ingalikuwa mahari hazijaisha, ile kwamba mtu wanakuja kufunga ndoa bila mahari kumaliza. Nikamuuliza kwamba nasadikiwa kwamba mtu akishatoa mahari nusu akafunga ndoa alafu ikatokea amefariki bila kumaliza mahari, nimesikia kwamba yule mtu kuwa anaandikiwa ni mzinifu mbele ya Allah. Kwa hiyo nilihitaji nifahamu hapo kwamba mtu akishakufa bila kumaliza mahari mbele ya Allah anaandikiwa kuwa ni mzinifu au si mzinifu.
Ambaye Sheikh anauliza, mtu ambaye ameingia katika mkataba wa ndoa lakini hakumaliza mahari, mahari ilikuwa 800,000, katoa 400,000, na imekuwa sasa hivi ni desturi, kuna mtu anayo mahari kamili kabisa lakini anatoa nusu. Wapo hao. Ndivyo sivyo jamani? Mtu anaweza akapata mpaka hela za kwenda kulisha watu pilau, sawa sawa, kwenye holi, hizo hela anazo, lakini mahari yeye nusu. Mwenyezi Mungu awaongoze. Sasa ikatokea huyu mtu alioingia katika katika ndoa amekufa, anadaiwa mahari, kwa Mwenyezi Mungu anaandikwa kama nani? Naam, huyu anaandikwa kama nani? Kama mdaiwa. Kama nani? Kama mdaiwa. Na lile deni haliondoki mpaka mwenye deni afanye nini? Asame. Na imekuwa desturi kwamba nikishaingia tena ndo imetoka hiyo. Sawa sawa. Ile kama hajasamehe unafanya nini? Unadaiwa kwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Ndio ile umekuja na swala nyingi, umekuja na swala za sunna nyingi, funga nyingi, ikifika siku ya kiyama mke wako anakudai deni lake. Tumeelewana bado? Naam. Kwa hiyo ukifa hali ya kuwa una deni la mahari, lile deni linatakiwa lilipwe kama anavyolipwa madeni mengine. Kabla ya warithi kugawana mirathi, nitoe wito hivi sasa, na ninajua hii klipu inafanya nini, inazunguka katika mitandao ya kijamii. Warithi wa marehemu kabla ya kugawana mirathi, hakikisheni mnahakikisha madeni ya maiti ya marehemu yanalipwa kwanza. Tumeelewana bado? Likiwemo deni la mahari. Mimi hiyo kesi nishawahi kuipokea. Kuna mtu mke wake amefariki, sawa sawa, lakini amefariki kabla ya kulipwa deni lake la nini? La mahari.
Ikaja mbele ya safari, yule mume yule wa yule mama aliyefariki akaja naye kufariki, na alikuwa na zaidi ya wake watatu. Alikuwa na zaidi ya wake. Watoto wa yule mama aliyefariki mwanzo wanasema kabla ya kugawana mirathi, tunataka deni la mahari la mama yetu lilipwe. Aya, hao watoto wengine wanasema a, hilo deni kwa nini halikudaiwa wakati baba yuko hai? Hawataki hilo deni lifanye nini? Lilipwe. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashauri, na deni halina msalie Mtume. Mnakumbuka kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna maiti ililetwa, taarifa ikatoka, anafanya nini? Mtume akasema sallu ala, msalieni ndugu yenu, mimi simsalii. Nini hilo? Deni. Deni halina msalie Mtume. Tumeelewana Shekhe? Sheikh Othman, una lolote kata?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kuongeza chochote katika swala kama hili, ni kushukuru. Sisi tunatakiwa kushukuru kwa dawa tulioipata ya kukumbushwa maisha na sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hii kismu ya hijra. Mwenyezi Mungu amlipe Al-Akhi Al-Fadhil Sheikh Singa kwa dawa nzuri alotuletea inshallah. Mimi baada ya kumaliza sala ya Maghrib nilikuwa nayo dharura inayotaka nitoke, na nilishazungumza na imam nitoke mahali kama hapa, lakini nikabaki mpaka sasa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, napenda kusikiliza kheri. Mtume Muhammad alimwambia sahaba wake mmoja maarufu amsomee Qur'ani. Yule sahaba akamwambia, nikusomee Qur'ani na hali ya kuwa imeshushwa kwako? Aqra'u alayka alqur'ana wa alayka unzila. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, uhibbu an asma'ahu min ghairi, na mimi napenda nisikie. Kwa nilikuwa nimekaa hapa na mimi nisikie, na moyo wangu pia na mimi una maradhi kama wengine, nataka dawa. Kwa nikakaa hapa na mimi niweze kutibiwa, na alhamdulillah tiba ni nzuri. Jambo la pili ni kuheshimu popote pale anaposemwa maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kupawekea heshima mahala kama hapo. Nadhani kama sio dhana kubwa inayoendea kwenye hakika, ningeweza kunyenyuka hapa nikatoka, baadhi yenu mngeupa umuhimu mdogo muhadhara huu. Kwa nini mie nimetoka? Pengine ule Bwana Uthmani kaona kitakachosemwa hakina hadhi, ndo maana ametoka. La, mimi nimekaa maksudi ili na nyie wenzangu mkae. Kutoka kwangu kusimshawishi mwingine kutoka, ili tupate thawabu za kukaa mahala kama hapa. Baada ya hayo, maswali yameulizwa vizuri na alhamdulillah yamejibiwa vizuri, na Mwenyezi Mungu atupe kheri insha Allah. Kuhusiana na haddi katika sharia, kuna kitabu kinaitwa Kitabu al-Hududi. Ni kitabu cha adhabu aloziweka Mwenyezi Mungu watu kuadhibiwa hapa duniani. Na adhabu ya alofanya uzinifu ni namna mbili, kutegemeana na yule mzinzi mwenyewe. Ikiwa ni mtu anaitwa muhsan, ataadhibiwa kwa adhabu inaitwa rajmu, atapigwa mawe ila wafati. Wasema Waarabu al-idamu shantan hatta al-maut. Ikiwa ni ghairu muhsan, yani ni mtu hakuwahi kuoa wala kuolewa, adhabu yake ni mi'atu jalda wa taghrib am, ni kupigwa bakora 100 na kufukuzwa kwenye ule mji mwaka mmoja. Hakadha. Swali limekuja sasa, hakusimamishiwa hiyo hadi, Yani adhabu yake hakupewa hapa duniani, inabidi adhabu hii itasimamishwa akhera, au sivyo? Au inatosha tu kuleta istighfari na nini? Jawabu lilokuja ni jawabu shafi alladhi yashfi alalil, ni jawabu zuri. Mimi kwenye jawabu hilo zuri ninanyongeza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kullu ibni adama khata'un, mwanadamu ni khata'un, na unaweza kuona swika ya hilo neno lafdhi yake khata'un. Halafu kuna walio bora katika hawa khata'un ni wale wanaotubia. Akishatubu mtu, na kutubu maana yake ni kuacha. At-tauba maanaha tarku, ni kuacha. Lakini akishawacha lile kosa mtu haondoki kwenye kuwa Ibnu Adam, yani anabaki Ibnu Adam kama mwanzo. Baada tauba yabka Ibnu Adam, anabaki mwanadamu vile vile, na sifa yake khata'u, haachi kuwa khata'u baada ya toba, maana anabaki kuendelea kuwa Ibnu Adam khata'u. Na Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala alisema, ya Rabbana inna nastaghfiruka walau kana ba'du istighfarina khata'un fa inna nastaghfiru. Mwenyezi Mungu, sisi tunakuomba msamaha, ingawa mara nyingine na kule kuomba kwetu msamaha nayo pia ni dhambi, lakini tutaomba msamaha hivyo hivyo. Tutafanyaje sasa? Umefanya kosa asubuhi, umesema uongo, kisha unakaa mahala, ya Rabbi tubtu ilaika, natubu kusema uongo. Saa 10 unasema tena, aya, magharibi umerudia tena. Ndio tulioambiwa hapa, attaibu min adh-dhambi wa huwa musirrun alayhi kalmustahzi bi rabbi. Muhimu ni nini? Tusimwache Mwenyezi Mungu, tumshike Mungu mpaka dakika ya mwisho ya uhai wetu. Unaweza kote huku nyuma ukaitwa mustahzi'un bi rabbika, lakini ile lahdha ya mwisho unataka kumkabili Mwenyezi Mungu, pale ndiyo toba yako ikashika. Na kitu kikubwa ni kupata husnul khatima. Mola wetu atupe mwisho mwema. Mimi najua na nyote mnajua na Alakhi anajua, wengi tumetubu kwa mambo mengi tu, lakini hadi leo tunayo. Mimi najua hivyo. Kuna watu tumetubia vitu vingi, au sio? Siku moja umepita pita huko ukafanya tabu, alafu ukaona da la haula wala quwwata illa billah, tabu hii itakuwaje? Basi ukakaa wiki moja, wiki mbili, mwezi, ukajikuta upo kwenye tabu ile ile, umerudia. Hapa ziada yangu mimi ni kushikamana na Mungu. Ukikosea ufanye sera ya Bwana Mtume Muhammad alotuambia sisi katika hadithi, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'a alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tuongeze mema zaidi, yale mema yatafuta mabaya yetu. Innal hasanati yudhhibna sayyiati. Ni taaliki yangu moja ni hapo. Taaliki ya pili nilopendelea kuisema ni sharia. Imeulizwa sharia hapa. Mtu hakulipa mahari, au si hivyo? Nimesikia hivyo. Sasa amekwenda hakulipa mahari mpaka amekufa. Hili jambo lina sura tatu kwa hakika. Sura yake ya kwanza, ikiwa hakulipa mahari ma'al qudra, anaweza wakati wa ndoa au kabla akalipa mahari, kama ilivyoashiriwa hapa, ameandaa harusi kubwa na nini na nini zile walaim, walima, maholi imetumika, lakini mahari tu hakulipa, kuashiria kama ana uwezo wa hiyo mahari, fahuwa athimun bila khilaf, huyu ni mkosefu kabisa, amemkosea Mwenyezi Mungu kwa kule kuchelewesha makusudi haki ya mtu. Katika sharia kuikawiza haki ya mtu ni sawa na kumnyima. Yaani mtu kama ana haki yako na uwezo wa kukupa anao na hakupi, huu muda ambao hajakupa ni kama alikunyima haki yako. Na huyo alokuwa na mahari na halipi ni mkosefu, huyo ni mkosefu. Na ndo kosa limetajwa hapa, tunafanya watu wengi siku hizi. Wallahi alazim, kuna watu nimemwozesha mtu mimi, Mwalimu Singa, nimeozesha mtu mnisomia ndoa yake, amedaiwa mahari vitu vitatu. Ya kwanza ni mswahafu, kalete mswahafu. Na ya pili ni kanda mbili ndala ambazo atavaa yule mkewe akiogeshwa. Na ya pili ni kanga doti moja tu ambayo akaambiwa hiyo kanga atavaa mkeo wakati unamchukua hapa nyumbani.
Huyo bwana akanifuata mimi, kaniambia shekhe, mimi ndio kaniozesha, lakini nadaiwa mahari sijalipa. Mimi nikawa nadhani pengine mahari ni malayini almumaliana. La, nikifika huko anaambiwa shekhe, huyu bwana bado adaiwa mahari. Na huku mwanzo natoka naye, anambia shekhe, twende ukanifanyie kazi mbili. La kwanza ukanisimamie ndoa yangu, ya pili naomba gari yako pia gari yangu mimi itumike, gari yako kabebe harusi yangu. Nikasema sawa, ni kheri hii. Gari yangu ikatumika na nikaenda kusimamia ndoa. Pale kwenye ndoa anadaiwa mahari, nikasikiliza mahari gani? Ikatajwa ni msahafu, tena wa bei yoyote, hata wa 1500 ule bora msahafu. Hajalipa msahafu, kanga imemshinda kununua yule muoaji, na ndala kanda mbili, bwana harusi anunua kanda mbili. Nikamwambia tusubiri ni kidogo, nikampeleka pembeni. Ningejua unakuja na mambo haya nisingekuja huko. Wewe muoaji gani umeshindwa kununua kanda mbili za 500? Akanambia shekhe, nistiri, nisaidie. Nisaidie. Nikamwambia sawa. Nikamtoa kijana akaenda kununua kanda mbili, alafu na kanga ikanunuliwa. Aya, nikamwambia sasa msahafu ununua mwenyewe. Asema shekhe, bora umalize kabisa kila kitu. Anaambia mimi nimalize kila kitu. Sasa utaona ajabu mambo haya. Wengi wa watu mnaoa asri hii mahari hamlipi. Hili ni kosa, hili ni kosa, lazima mahari ilipwe. Ameruhusiwa mmoja tunamjua mimi kuoa bure ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine sote lazima tupeleke mahari. Sasa mahari haikulipwa hata tufe zauji, yule mume kafa, mahari hajalipwa, atatazamwa huyu mfaji anodaiwa mahari. Lugha ya fiqh wanasema sayundharu au nudhira, atatazamwa hali yake. Kama alikuwa hakulipa ile mahari kwa kutokuwa na uwezo, hakuwa na uwezo maskini. Wallahu yakulu la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hana uwezo wowote. Litakalofanyika hapa ni kuangaliwa kama ana mali yake mwenyewe. In kana indahu malun, kama ana mali yake mwenyewe, basi ile mali yake itabidi itolewe mahari kwa kima kile kile. Nikisema hivyo mnanielewa? Mwingine ameoa mwaka 52 huko hakulipa mahari, yani 1952 kaoa, mahari ilikuwa senti 50 zama hizo. Na haya wauzeni wazee wanajua, kuna mtu mahari shilingi 2 tu imetosha mahari na ndoa na watu wamekula na kunywa, shilingi 2 tu. Sasa kafa mwaka huu, mahari ya zama zile hakulipa. Maadha, ikiwa miaka hii yote imepita aliupata uwezo na akaona tu asilipe, inaitwa taatilu, kumzungusha anokudai, haitolipwa ile shilingi 2 ya mwaka 52. Lazima kilipo kitu kinaitwa urshu thaman, kiunga kasoro. Itatizamwa shilingi 2 ya mwaka 52 leo ni shilingi ngapi? Kwa hiyo atalipa kwa thamani ya sasa, litaksirihi, kwa ile dharau yake ya kuacha kulipa mahari. Ikiwa hakulipa kwa kuwa hana uwezo, atalipiwa ile ile shilingi 2, kwa sababu hakuwa na uwezo, akachelewesha, hakufanya kusudi, ni shilingi 2 zile zile zitalipwa. Kwa hiyo mtachukua shilingi 2 kwenye chochote mulipe wale ndugu wa nani. Na sasa hana mali yoyote, la lahu wala alaihi, hana kitu kabisa. Amruhu yufawadhu ila Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lake litaachwa kwa Mwenyezi Mungu. Huko tena wataelewana. Mungu kajiandaa kuwalipia madeni wanaodaiwa wasiojiweza. Kuna watu tunadaiwa na hatuwezi kulipa, msiwe na wasiwasi, Mola kajitayarisha huko, anatungoja akatulipie malini, atalipa yeye. Ukiwa uliacha tu kwa jeuri, Mungu hakulipii, utatakiwa ukalipe mwenyewe kwa kuchukuliwa hasanati zako, apewe yule mkeo ambao kwamba hujamlipia. Nilitaka kuchangia hivi kidogo, Mungu atubarikie sana.